Vina mambo yote muhimu. Tupambane tu. Tunaona wenzetu wanavyokina nani, sawa, kwa kupata idadi ya Waislamu wote katika eneo letu la Majengo na nini na Kambarage. Halafu baada ya hapo ije sasa itoke nini, elimu ya kuchangia maendeleo ya dini. Sijui mnasemaje? Liko sawa sawa. Tujipe muda, sio kwenye mambo sasa, tujipe muda sasa. Muda gani? Na wala kwa mujibu wa rai hii na sisi tumeisapoti ni kwamba kuanzia sasa viongozi tukaanze kazi ya sensa. Sawa, hiyo tarehe 1 mwezi wa 10 tunakutana hapa kupokea taarifa kila nini, kila mtaa na kujadili mambo mengine. Sawa, kuna mtu ananyongeza hapa? Hakuna. Tunakuja swala la kuwepo kwa ofisi. Nilizungumza katika mazungumzo ya awali kwamba tunasudia tuwe na ofisi kwa ajili ya Waislamu kuwa tunapata mahala pa kuzungumza mambo yetu katika maeneo yetu. Haiwezekani jambo la Uislamu tuende tukakae sebuleni kwa mtu, mnakwenda kujikusanya pale kuzungumza mambo ya Uislamu. Wewe baba ndiyo kiongozi, mama sio kiongozi, na yeye ana sizoni zake pale, si kero. Nyinyi mnaondoka huku mnamwacha mwenzenu kikangoni, anaanza kusema hapa kikao yenu sitaki tena kuanzia leo. Si mmepanga tunakutana na kwa sasa, mnajua jamani, inabidi mtaanza kutoa udhuru. Sasa lazima tuwe na nini, na ofisi. Ili na ofisi, si mnasemaje?
Sawa. Tunakuwa na heshima.
Liko sahihi, liko sahihi. Kina mama mbona kimya sana kuhusu ofisi? Liko sahihi. Haya, na ofisi hizi tunatakiwa baada ya kufanya sensa yetu na kupitisha viwango vya kulipia, sawa, ndipo sasa tutatoa ruhusa ya kila mtaa kutafuta ofisi katika nyumba ambayo itafikika, iwe ni isiwe nyumba chumba sebule chumba, nyumba ya kifamilia, hata kama ni kifamilia, lakini ile nyumba yenye nini, yenye frame mbele, sawa, ile inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu ile frame inakuwa haina mawasiliano ya kawaida. Kwa hiyo itabidi tutafute, na tukishatafuta tunapaka rangi katika eneo letu la ofisi, tunaandika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ofisi ya mtaa wa Abubakar Siddiqi Kambarage, ofisi ya mtaa Omar bin Khattabi Majengo, sawa, ofisi ya Uthman bin Affan Majengo, sawa, ofisi ya Bi Khadija wapi? Jomvu. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA itapata heshima kubwa, heshima kubwa. Kuwa na ofisi ni pamoja na mtaa wa Uthmani pale kwa marehemu Mzee Msataga, pale ilikuwa ofisi yao pale. Kwa hiyo ilikuwa tukienda viongozi kuongea na Waislamu, hatuendi kukaa nyumbani kwa mtu, tunaenda kukaa pale wapi? Ofisini, na waumini wanakuja katika ofisi yao. Wala sio dhambi kuwa na ofisi. Sisi tumeelewana vizuri. Ni kujenga nini? Heshima. Hiyo jamii ya watu wengine wote ambao sio Waislamu wakishaona tu ofisi yao wanajua kumbe hapa kuna uongozi nini wa kidini, wataheshimu, wataheshimu. Na tunahitaji murshid na kamati yako mwe viongozi hasa ambao tutakaoheshimiwa na jamii. Hatutaki kuwa wepesi wepesi, lazima tuwe nini, wazito, kwa sababu tumebeba dhamana kubwa. Kwa hiyo hili la ofisi tumekubaliana liko sahihi. La mwisho ni vikao vya mitaani. Hili nasema kwamba ili ofisi yetu iwe ni ofisi na viongozi wawe viongozi, Lazima na mambo Islamu ili yaende, lazima tuwe na nini? Na vikao. Vile vikao vitajadili mambo yanayohusu nini mtaa. Kama kuna jambo limetoka msikitini kuja mtaani, nalo mtafanya nini? Mtalipokea kwa ajili ya kujua litafanyika namna gani. Lakini lazima tu tuna vikao vya kujua mambo ya Uislamu na nini na Waislamu katika eneo letu. Kuna mtu hamuelewelewi, yuko hivi hivi, viongozi mnapata utaratibu, hebu mwiteni fulani. Sio tu anaitwa kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, tutawapunguzia kwanza na shughuli yao.